Zangu watazamaji, tunaendelea kutoa masomo yetu ya mara kwa mara kwenye chaneli yenu pendwa ya Ibunji Online TV. Leo mnachokiona mbele yenu kinafahamika kwa jina la Msaka Uchawi, ni dawa ambayo imekuwa bora sana kwenye kusuluhisha matatizo, shida, changamoto za kichawi. Kabla sijaendelea kutoa somo hili, naomba kama bado hujasubscribe basi subscribe ili tuende sawa. Kama bado huja like basi naomba ulike ili pia utusapoti pia katika masomo haya. Moja kwa moja tuende kwenye somo letu bila kuchelewa. Dawa unayoiona hii mbele yako inafahamika kwa jina la Msaka Uchawi. Ni dawa ambayo inasaka uchawi sehemu kama umelishwa, inasaka uchawi eneo lako la biashara, inasaka pia hata uchawi eneo lako la shamba, inasaka pia hata uchawi kwenye maisha yako ya kawaida. Lakini leo nataka tuzungumzie vipengele kadhaa sehemu ambapo dawa hii inasaidia viumbe wote. Kazi mojawapo ya dawa hii ambayo unaiona pichani hutumika kuzuia radi. Hii dawa ya msaka uchawi hii inatumika pia kuzuia radi endapo ukachanganya na dawa ya mwavi, ukachanganya na dawa ya mpingi, na pia mtu uliopigwa na radi na kichwa cha jogoo mweupe. Unasaga dawa zako zikiwa katika hali ya unga, unaweka, unafukia kwenye chupa katika kona nne za nyumba yako, basi nyumba yako haitoandamwa na maradhi. Lakini pia dawa hii pia unavyoiona pichani inatumika pia kuondoa vijicho kwenye mwili au vijicho kwenye sehemu yako ya biashara, vijicho kwenye pesa zako. Lakini pia dawa hii pia inaondoa pia vitu vinavyotembea tembea kwenye mwili. Unatumia dawa hii, unatafuta na dawa inayoitwa kiberiti upele, basi unatumia kujifusha, inshallah hali ya vitu kutembea tembea kwenye mwili vinaondoka. Lakini pia dawa hii pia inaondoa nuksi, mabalaa na mikosi. Lakini pia dawa hii ina uwezo wa kuondoa sihiri za kichawi ambazo mtu anakuwa ametupiwa. Lakini pia dawa hii inaondoa magonjwa ya kulishwa hasa nyakati za usiku, au inaondoa uchawi ambao binadamu amelishwa nyakati za usiku. Nafanyeje? Chukua msaka uchawi, chukua mafuta ya olive oil, na pia tafuta na dawa inayoitwa mwavi au kiapo au kishinda wachawi. Tumia kukoroga na maji ya vuguvugu, kunywa kwa muda wa siku 7. Kama kuna vitu ulilishwa, basi inshallah unajifungua. Lakini pia dawa hii huondoa uchawi wa majini, lakini pia dawa hii pia inaondoa kila aina ya vifungo. Nadhani kwa leo niishie hapa. Kama kuna mtu anakuwa na maswali, basi comment hapo chini, nitakujibu swali lako. Lakini pia kama unasumbuliwa na maradhi mbalimbali, tunapatikana Njombe mjini, mtaa wa Nzenge, katika barabara ya Chalinze. Je, una shida za kiafya kwenye maradhi? Tuwasiliane. Je, una changamoto kwenye mifumo yako ya kinga, unahitaji kinga za mwili? Tuwasiliane. Unahitaji kinga za biashara? Tuwasiliane. Unahitaji pia kinga za mashamba? Tuwasiliane. Unahitaji dawa za mivuto, unahitaji mafuta ya nuru, mafuta ya majini, maudi, mishumaa, tuwasiliane. Ni mimi Dr. Fungilwa niliyewaletea somo hili. Naomba musubscribe na pia mshare kwenye magurupu mengine so as wote wapate elimu hii then wanufaike. Lakini pia kuna watu wanashindwa kutofautisha kati ya msaka uchawi na kishinda wachawi. Msaka uchawi ni hii unaouona kwenye picha yako hapo, lakini kishinda wachawi ni mfano kama hiki unavyokiona. Hii dawa inaitwa mwavi au kishinda wachawi. Hii dawa unayoiona pichani inaitwa msaka uchawi, inasaka uchawi ulipo, lakini hii unavyoiona kwenye kopo humu inaitwa kiapo. Kwa hiyo sifa za kuzitofautisha dawa hizi, sifa kubwa, narudia tena, sifa kubwa za kuzitofautisha kwenye rangi, kama hii unavyoiona kiapo, hii pichani unaiona msaka uchawi. Lakini sifa nyingine za kuzitofautisha dawa hii sifa ya Dawa ya msaka uchawi ukiiweka kwenye ulimi ina asili kama yani ina asili kama ya kuchoma, kama ulimi umeungua moto. Lakini sifa ya hii dawa ya kiapo, hii ni chungu. Lakini sifa nyingine ya dawa hii inayoona pichani ya msaka uchawi, ukiweka kwenye pua kama ugoro, utapiga sana chafi, yani utafikiri kama pilipili. Lakini hii ukiweka kwenye pua haileti asili ya kupiga chafya, lakini ina asili ukiweka kwenye maji, kwenye uji, ina asili ya kuwa kama chungu chungu kiasi. Kwa hiyo hii dawa unayoiona pichani inaitwa msaka uchawi. Lakini hii unayoiona ambayo ipo kwenye kopo hii inaitwa mwavi. Naona wengi wanashindwa kutofautisha kati ya mwavi hii unayoiona na msaka uchawi hii unayoiona pichani. Nashukuru kama hapo tutakuwa tumeelewana.